Muslim yumo ndani, asikia milio ya farasi na kwato nje ya nyumba, akajua leo habari yangu ndio imeishia hapa. Akachukua kofia yake akavaa, akajifunga vizuri vazi lake, akachukua ngao yake na upanga wake, akatoka nje. Akasema inna lillahi, akasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Akaanza kupambana.
Sasa utawakuta watu eti wanasema kwamba Hussein bin Ali alipotoka Madinatul Munawwara moja kwa moja alikusudia Kufa. La, si hivyo. Hussein bin Ali bin Abi Talib kaondoka Madinatul Munawwara kaikusudia
Makkatul Mukarrama. Barua ndizo zilizomshawishi, ndipo akaamua Hussein bin Ali bin Abi Talib azma ya kuelekea katika mji wa Kufa, kwa sababu tayari watu anao wa kuweza kupambana na yeye na wakajenga daula mpya. Na si kwamba Hussein alijipeleka, hapana. Kauli hizi za wapigapiga tarumbeta ni kauli ambazo hazijathibiti kwa wana historia, bali kauli ambazo zimethibiti kwa wana historia ni kwamba Hussein bin Ali kuondoka kwake Madina aliiazimia Makkatul Mukarrama. Barua ndizo zilizobadilisha mawazo Hussein bin Ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah wa sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa taraka fina ahla baitihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Abjad Academy, tunaendelea na kipindi chetu kinachozungumza haki za Hussein bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhaihima. Na katika kipindi kilichotangulia tulizungumza tukakomea ya kwamba Hussein bin Ali bin Abi Talib amefika katika mji wa Makka kutoka Madinatul Munawwara katika mji wa babu yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alipofika katika mji wa Makka alimkuta tayari Abdullah bin Zubair ameshawasili zamani, lakini watu wakawa wanampokea zaidi Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma. Kwa hiyo kutoka mwezi 3 Shaabani aliondoka Madinatul Munawwara na kufika Makkatul Mukarrama akakaa mpaka kikafika kipindi cha Dhulhijja. Lakini sasa turudi katika mji wa Kufa pale Iraq. Watu wa Kufa ambao wengi wao ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, ambaye ni baba wa Hussein radhiallahu anhu pamoja na kaka yake Hassan bin Ali radhiallahu anhuma, walipata habari ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan tayari ameshaondoka duniani na kwamba kwa sasa mtawala aliyekuwepo ni yule yule ambaye ametawadhishwa na Muawiya bin Abi Sufyan ambaye ni mtoto wake kipenzi Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Na wakati huo huo wakawa wameshapata habari ya kwamba Hussein bin Ali amegoma kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya na ameshaondoka katika mji wa Madina, sasa hivi yupo Makkatul Mukarrama. Wakasema naam, sasa na sisi hii ndiyo fursa ya kumpelekea barua Hussein ya kwamba sisi tunataka yeye ndo awe kiongozi wetu na sio tena Yazid bin Muawiya. Tukumbuke ya kwamba katika suluhu iliyofanywa baina ya Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma pamoja na Muawiya bin Abi Sufyan, ilimtaka Muawiya bin Abi Sufyan ikifika wakati wa kuondoka kwake duniani aondoke, na kuhusu kuteua kiongozi jambo awaachie waumini wenyewe, watakaa shura, watampitisha kiongozi wanayemtaka. Lakini katika suluhu hii, maagano haya, Muawiya bin Abi Sufyan hakutekeleza masharti na maagano yaliyowekwa katika mapatano wakati wa kufanya suluhu. Kwa hiyo yeye akachukua mamlaka ya kumteua mtoto wake Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hiyo watu wa Kufa wakasema hii ndiyo fursa sasa, tumwandikie barua Hussein bin Ali zimfikie akiwa kule kule Makka, aje kwetu sisi, tunataka yeye ndo awe kiongozi wetu. Ndugu yangu mtazamaji, barua zikaandikwa, barua zikaandikwa tena nyingi, zikatumwa na watu mbalimbali wazipeleke barua hizo. Wakaja watu kwa mkupuo wa kwanza, wakaja watu kwa mkupuo wa pili, Wakaja watu kwa mkupuo wa tatu na mkupuo wa nne na watano, na kila anayekuja hana barua mbili wala tatu, ana barua nyingi. Wanachuoni wa historia wanatuambia barua zilifika kiasi cha idadi ya 8,000. Na muda huo pia tujue ya kwamba Walid bin Utba ambaye ni gavana wa Yazid bin Muawiya sasa katika mji wa Madinatul Munawwara kashapeleka taarifa kwa Yazid bin Muawiya, anasubiri oda nini afanye kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib wakati tayari ameshakataa kutoa bai'a. Taarifa inafika kwa Yazid. Yazid mrejesho wake ni kwamba alazimishwe kutoa bai'a na kama hatutoa basi auawe. Kwa hiyo barua zilipokuwa nyingi kiasi ambacho Hussein bin Ali bin Abi Talib akakinaika, si kwa idadi ya barua hizi, hawa wapo serious. Sasa nini afanye Hussein? Aende au atafute njia nyingine ya kuzijibu zile barua? Ndugu yangu mtazamaji, kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi video zetu zikufikie kwa wakati zaidi. Like, comment, alafu share kwa wengine ili kusudi na wao waweze kupata ilmu hii nzuri. Kwa hiyo Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, baada ya kuona vile hakukurupuka, akamtuma binamu yake Muslim bin Aqil bin Abi Talib aende katika mji wa Kufa akathibitishe, je, ni kweli watu wapo serious na kile ambacho wamekiandika katika barua? Je, kile kilichoandikwa katika barua na hali ya watu wa Kufa kinaendana? Muslim bin Aqil akachukua oda kutoka kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma. Akatoka Muslim bin Aqil kutoka Makkatul Mukarrama akarejea kwanza katika mji wa Madina, kisha akaenda kwenye msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaswali sunna pale, kisha akaenda kuwaaga watu ambao ni vipenzi vyake. Akaazima akaajiri watu wawili ambao hao watakuwa wakimuonyesha njia ya kufika katika mji wa Kufa, kwa sababu Muslim bin Aqil katika mji wa Kufa yeye ni mgeni na haujui. Wakaondoka watu watatu, wakatembea umbali mrefu sana mpaka wakafika sehemu inaitwa Madiq. Kiu kikawa kimewashika, jua ni kali. Nadhani mwendo wa jangwani tunaujua, jua ni kali, kiu kikawashika. Wale dalili wawili ambao Muslim bin Aqil aliwaazima, aliwaajiri wamuongoze njia, wakafariki. Akabaki Muslim bin Aqil peke yake. Wanahistoria wanatuambia baada ya Muslim bin Aqil watu wale kufariki dunia, akaandika barua ije kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, ikimtaka kama kuna uwezekano wa kumbadilisha mtu mwingine basi ambadilishe. Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, yeye hilo hakulikubali. Kwa hiyo Muslim bin Aqil akatake oda ile maamrisho ya kiongozi wake, akaelekea katika mji wa Kufa. Akaenda katika mji wa Kufa taratibu kabisa, kidogo kidogo, kutokana na vile ambavyo ameelekezwa na wale dalili wawili ambao tayari washaaga dunia. Ndugu zangu, thumma aqbala hatta dakhala al-Kufa, Muslim akaenda mpaka akaingia katika mji wa Kufa. Fanazala fi dari al-Mukhtar bin Abi Ubaid, na nyumba aliyofikiria Muslim bin Aqil ilikuwa ni ya Mukhtar bin Abi Ubaid. Hapo ndipo alipofikiria. Wa aqbalat ash-shi'atu takhtalifu ilayhi fakullama ijtama'a ilayhi minhum jama'a qaraa alayhim kitab al-Husayn radiyallahu anhu wa hum yabkun wa bay'ahu an-nasu hatta bay'ahu minhum 18,000. Kwa Muslim alipofika kwenye nyumba ya Mukhtar bin Abi Ubaid, watu wakaanza kuingia kwa Mukhtar bin Abi Ubaid ambao ni wafuasi wa baba yake Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Kila wanapoingia wale watu, Muslim bin Aqil anawasomea barua aliyopewa na Hussein. Watu wanaanza kulimwaga chozi wakikumbuka utawala wa baba yake, wakikumbuka kuhusu kaka yake, wakawa wanalia, lakini mwisho wanadhihirisha bai'a yao mpaka ikafika watu 18,000. Kule barua wanazuoni wa historia wanasema zilifika 8,000 na huku Katika sehemu ambayo ni halisi barua zilifika 18,000. Muslim bin Aqil baada ya kulithibitisha hilo kuwa ni kweli hawa watu walichokiandika kwenda kwa Hussein bin Ali ndicho hichi ambacho kinanithibitikia mimi, akaiandika barua kwenda kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib akimjulisha ya kwamba huku mambo ni salama na hawa watu kweli wapo tayari. Sasa utawakuta watu eti wanasema kwamba Hussein bin Ali alipotoka Madinatul Munawwara moja kwa moja alikusudia Kufa. La, si hivyo. Hussein bin Ali bin Abi Talib kaondoka Madinatul Munawwara kaikusudia Makkatul Mukarrama.
Barua ndizo zilizomshawishi, ndipo akaamua Hussein bin Ali bin Abi Talib azma ya kuelekea katika mji wa Kufa, kwa sababu tayari watu anao wa kuweza kupambana na yeye na wakajenga daula mpya. Na si kwamba Hussein alijipeleka, hapana. Kauli hizi za wapigapiga tarumbeta ni kauli ambazo hazijathibiti kwa wana historia, bali kauli ambazo zimethibiti kwa wana historia ni kwamba Hussein bin Ali
kuondoka kwake Madina aliiazimia Makkatul Mukarrama. Barua ndizo zilizobadilisha mawazo Hussein bin Ali akaikusudia Madinatul Munawwara, akaikusudia mji wa Kufa. Kwa hiyo Muslim bin Aqil akaiandika barua kwenda kwa Hussein bin Ali radhiallahu anhuma kumjulisha ya kwamba huku hali ni shwari na kile ambacho kimekujia wewe kutokana na waraka mbalimbali zilizokujulia za barua ndicho hicho ambacho mimi nimekiona huku nilipo. Hali hile ilikuwa inaendelea na watu wanaongezeka mpaka habari ikafika ikulu kwenye kasri ya gavana wa Yazid bin Muawiya, ambaye gavana hii alikuwa ni gavana wa Muawiya bin Abi Sufyani katika wakati wake, anaitwa Nu'man bin Bashir. Na alipokuja Yazid bin Muawiya katika utawala wake, dola bado ni mbichi, kwa hiyo hakumbadilisha. Kwa taarifa zikafika kwa Nu'man bin Bashir ya kwamba katika huu mji wa Kufa kuna Muslim bin Aqil ambaye ni mjumbe wa Hussein, amekuja kuchukua bai'a ya watu wa Kufa kumbai Hussein bin Ali badala ya Yazid bin Muawiya. Nu'man bin Bashir akatoka akatoa hotuba ndefu ya kuashiria watu wanachokifanya wakiache kwa mara moja, kwa sababu kitawatia katika matatizo. Lakini rai hii ya Nu'man bin Bashir, kulikuwa na watu katika kasri yake kama vile Muslim bin Rabia al-Hadrami. Yeye hakupendezewa na yale maneno ya Nu'man bin Bashir. Yeye alitamani Nu'man bin Bashir amkamate Muslim bin Aqil alafu amwadhibu kiadhabu ya namna yake, ili asitokee mwingine akaiga au akajaribu. Kwa hiyo akamtuhumu Nu'man bin Bashir kwa udhaifu, ya kwamba wewe ni muoga, ni mtu dhaifu, sio kiongozi imara. Baada ya hapo, ndugu yangu, kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Muslim. Huyu bwana wakataba ila Yazid bin Muawiya kitaban, akamwandikia Yazid bin Muawiya barua inayosema amma ba'd fa inna Muslima bin Aqil qad qadima al-Kufa wa bay'ahu Shia lil-Husayn bin Ali bin Abi Talib fa in yakun laka fil Kufa haja fab'ath ilayha rajulan qawiyan yanfudhu amrak wa ya'malu mithla amalika fi aduwik fa inna an-Nu'man bin Bashir rajulun dha'ifun. Huyu ni Abdullah bin Muslim, vibaraka machawa wa serikali ya Yazid bin Muawiya. Akamwandikia barua Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan akimwambia hakika Muslim bin Aqil ameshawasili Kufa na watu wanampa bai'a kwa ajili ya Hussein bin Ali ajekuwa kiongozi wao hapa hapa Kufa. Ikiwa mji wa Kufa kweli una haja nao na ni mji mkakati wa serikali yako, basi mpeleke mtu katika mji wa Kufa, mtu ambaye ni qawiyun, ana nguvu kweli kweli, atakayepitisha amri yako na atakayefanya na atakayetenda mfano wa vile wewe unavyowatendea maadui zako, kwa sababu Nu'man bin Bashir ni mtu dhaifu sana. Kwa barua hii ya Abdullah bin Muslim yatubainishia ya kwamba Yazid bin Muawiya alikuwa ni mtu katili sana, na ndio maana akasema katika maneno yake, wa ya'mal Mithla amalika fi aduwika, na huyo mtu tukemleta Kufa atende mfano wa wewe unavyowafanyia maadui zako. Kisha haikutosha hapo tu, na Umar bin Saad na yeye akaandika barua mfano wa hivyo. Kisha mwingine anaitwa Ammara bin Aqaba na yeye pia akaandika barua mfano wa hiyo, ili kusudi
Yazid bin Muawiya amtengue Nu'man bin Bashir, alete mtu mwingine Muslim bin Aqil asiendelee kuvuna bai'a za watu wa Kufa kwa ajili ya Hussein. Lakini tujue ya kwamba Hussein bin Ali radhiallahu anhuma tayari barua imeshapelekwa ya kwamba aje, watu wapo tayari. Ndugu yangu, Yazid bin Muawiya akafanya mashauriano
na Sarhuni aliyekuwa mjakazi wa baba yake. Sarhun rai yake ilikuwa ni kumbadilisha Nu'man bin Bashir na kumpeleka mtu atakayekuwa shupavu. Hapo Yazid bin Muawiya akaamrisha sasa barua iandikwe, na akabarua hiyo alimwambia aiandike Muslim bin Amr al-Bahili, barua inayosema: amma ba'd fa innahu kataba ilayya shi'ati min ahli al-Kufa yukhbiruni anna ibn Aqil fiha yajma'u al-jumu'u liyashqa 'asa al-muslimin fasir hina taqra kitabi hadha hatta ta'ti al-Kufa fatatlub ibn Aqil talaba al-khirza hatta tuwathiquhu au taqtuluhu au tanfihi wassalam. Barua hiyo ya Yazid bin Muawiya, barua hiyo inaandikwa kwenda katika mji wa Basra. Basra kwa sasa ipo kusini mwa mji wa Iraq na ndiyo sehemu ambayo ina bandari na bandari zake zinategemewa katika uchumi wa Iraq. Kwa wakati huo pia Basra ilikuwa ni kitovu cha biashara, kwa ni katika miji mikakati ya dola ya Yazid bin Muawiya, kama ilivyokuwa ni miji mikakati katika dola ya baba yake Muawiya bin Abi Sufyan. Kule kulikuwa kuna mtu anaitwa Ubaidillah bin Ziyad. Huyu alikuwa ni gavana wa Muawiya bin Abi Sufyan katika mji huo wa Basra. Na Ubaidillah bin Ziyad ni mtu mmoja katili, ana roho mbaya, hana huruma na maadui zake. Huyu ndiye ambaye barua ilipelekwa kwake ya kwamba nimepokea ujumbe kutoka kwa wafuasi wetu walioko katika mji wa Kufa kuwa Muslim bin Aqil ameingia katika mji wa Kufa na anachukua bai'a kwa ajili ya Hussein. Naomba pindi tu utakaposoma barua hii usisubirie, utoke haraka mpaka uingie katika mji wa Kufa. Ukifika kazi yako ni hii. Kitu cha mwanzo kwanza mtafute Muslim bin Aqil. Ukimpata, katika moja ya mambo ya kumfanya, ima ni kumwachia aondoke au ni kumuua. Hiyo ni oda kutoka kwa Rais Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo Ubaidillah bin Ziyad alipoipata ile barua, moja kwa moja akaandaa safari yake kwa kasi ya ajabu, na Basra akamwacha ndugu yake anaitwa Uthman. Akaja Ubaidillah bin Ziyad mpaka akaingia katika mji wa Kufa. Alipofika katika mji wa Kufa, Ubaidillah bin Ziyad, wanahistoria wanatuambia alijipamba katika pambo la Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, na aliingia nyakati za usiku, kwa hiyo watu hawakumjua na alivaa litham ninja. Kwa hiyo wakati anaingia watu wakawa wanamshangilia, karibu karibu kiongozi wetu Hussein, karibu karibu kiongozi wetu Hussein, mpaka mwamba huyu akaingia katika kasri yake Ikulu. Alipofika Ikulu akamwita Nu'man bin Bashir akamwambia, mimi nimeambiwa wewe ujiuzulu na mimi ndo nichukue nafasi yako, na sina lengine ambalo limenileta isipokuwa nimeambiwa nianze kumtafuta Muslim bin Aqil. Mwamba huyu Ubaidillah bin Ziyad katili, asubuhi watu walivyoamka akasubiri kuwe vizuri, akaenda msikitini. Ilikuwa ni muda watu wote wakaenda zao msikitini. Kufika akawahutubia akasema, ya ahla al-Kufa inna amira almu'minina Yazida wallani baladakum wastamalani ala masrikum wa amarani biqismati fai'ikum bainakum wa insafa madhlumikum min dhalimikum wa akhdha alhaqqi lidha'ifikum min qawiyikum wal ihsani lisami'i almuti'i watashdid ala almurib faablighu hadha arrajula alhashimiyya maqalati liyattaqiya ghadabi. Hapo akashuka katika mimbari, kashamaliza kufikisha ujumbe wake, akasema, enyi watu wa Kufa, Amirul Mu'minina Yazid amenitawalisha kwenye mji wenu huu na amenifanya kuwa ni gavana wake katika mji wenu huu, lakini ameniamrisha kufanya mambo kadha wa kadha, kuchukua haki kwa wanyonge wenu kutoka kwa wenye nguvu, jeuri na viburi, kuwahurumia wadhaifu wenu, lakini kuwa mkali kwa ambao wanafanya viburi kati yenu. Lakini nakuambieni, mfikishieni habari yangu huyu mtoto wa Hashimi, mtoto wa Banu Hashim, Muslim bin Aqil, ajue hila yangu. Akashuka katika mimbar. Hicho ni kitisho cha aina yake, chenye kuogopesha, chenye kuteteresha ngozi na chenye kutikisa mioyo. Kwa hiyo baada ya hapo siri ile ikajulikana. Muslim bin Aqil akahama sehemu ile kwenye nyumba ya Mukhtar bin Abi Ubaid, akaenda kujificha kwenye nyumba ya Hani bin Urwa. Ikawa watu pia kwenda kwa Hani bin Urwa wanakwenda kwa siri mno, si kila mmoja anaingia huko. Ubaidillah bin Ziyad alikuwa na mtumwa wake anaitwa Maqal. Maqal akapewa kazi ya kufanya ujasusi, ya kufanya upelelezi, FBI wa kujitegemea. Lakini akapewa dirham 3,000. Akaambiwa nenda popote katafute wafuasi wa Muslim bin Aqil ambao wanajifanya wanatoa bai'a kwa ajili ya Hussein. Ukifika dhihirisha mapenzi kwa Hussein, alafu toa hii pesa kama zawadi ili kusudi wa kuonyesha Muslim bin Aqil alipo. Maqal akatoka akatafuta tafuta mpaka akafika msikitini, akawakuta watu baadhi, akajielezea ya kwamba yeye ni mfuasi wa Ahlul Baiti, ana mapenzi makubwa na watu wa nyumba ya Mtume. Kisha akasema, mimi nimekuja na zawadi yangu hii, tunaweza tukanunua hata silaha kwa ajili ya kupigana na maadui hawa wa Ahlul Bait pindi Hussein atakapoingia. Naombeni munipeleke kwa Muslim nikatoe bai'a. Wale watu maneno yake yakawaingia katika mioyo yao, wakamchukua mpaka kwa Muslim bin Aqil. Maqal akajua ya kwamba Muslim bin Aqil yupo kwa Hani ibn Urwa, akatoka akapeleka taarifa. Kwa hiyo akauawa mmoja miongoni mwa wafuasi wa Ahlul Baiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muslim bin Aqil akatengeneza kikosi cha kwenda kuandamana Ikulu na kutaka kulipiza kisasi, watu takriban 4,000. Ubaidillah bin Ziyad wakati anasikia lile fujo nje ya Ikulu, akaangalia akaona watu wengi, akasema leo habari yetu imekwisha, hacha tupeleke ujumbe Sham kwa Yazidi bin Muawiya atuletee idadi kubwa ya jeshi. Lakini Ubaidillah bin Ziyad kashapigana vita vingi, kwa hiyo ana vitimbi vya kivita. Akachukua dhahabu kisha akatuma watu wazipeleke kwenye yale majumba ya wale wanaume waliokusanyika pale, ili kusudi wanawake wawashawishi waume zao waondoke katika uwanja wa vita. Na hilo alifanikiwa Ubaidillah. Watu wengi waliondoka katika uwanja wa vita, wakapungua, idadi ikapungua sana kutoka maelfu mpaka ikaja kwenye mamia. Hapo Muslim bin Aqil ulipofika muda wa swala, akatoka akaenda zake msikitini na wale watu waliobakia nao wakaswali. Ilikuwa ni swala ya magharib. Walivyomaliza kuswali swala hiyo, ndani ya swala watu walikuwa wakiondoka mmoja mmoja mpaka anamaliza kuswali Muslim bin Aqil, kabakia na watu wachache kabisa. Wakawa wanatoka msikitini mpaka anafika nje msikitini, Muslim bin Aqil amebakia peke yake, watu wa Kufa wameshamsaliti. Ende wapi? Ende wapi Muslim bin Aqil? Na yeye katika mji wa Kufa ni mgeni na njia hazijui, na sehemu huko tofauti tofauti kushawe kwa watu katika malango ya kuingia katika mji wa Kufa, ili Hussein bin Ali isije akaingia katika mji wa Kufa. Atorokaje Muslim bin Aqil? Ikabidi tu Muslim bin Aqil atafute chochoro japo tu akajistiri kwa usiku ule. Akatoka Muslim bin Aqil katika kwenda kwenda yake akakutana na mama mmoja nje anaitwa Tawa. Muslim Akaomba maji, na yule mama alipomwangalia Muslim bin Aqil akajua kwamba huyu ni mgeni katika mji wa Kufa. Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Akasema, mimi ni Muslim bin Aqil, ni mjumbe wa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Yule mama akasema ah, na machozi pale pale yakaanza kumtoka. Akajua kabisa kwa tabia ya watu wa Kufa huyu tayari kashaumia. Akanywa maji Muslim bin Aqil, kisha akaomba stara ya usiku ule. Mama Tawa, Mwenyezi Mungu amridhie, akamuhifadhi. Lakini mama huyu alikuwa na chawa wa serikali ya Yazid akiitwa Bilal. Bilal alikuwa akiingia katika kasri ile kipindi cha Nu'man bin Bashir na mpaka amekuja Ubaidillah bin Ziyad. Na serikali ya Ubaidillah bin Ziyad chini ya mamlaka ya Yazid bin Muawiya ilishaweka tangazo la Muslim bin Aqil kuwa ni most wanted. Yoyote atakayeonyesha Muslim alipo basi atapata donge nono, kwa sababu kwa Hani ibn Urwa tayari hayupo. Bilali amuona mama yake yuko bize, aingia na kutoka. Mama, vipi leo? Mama yake hasemi. Kwenda kuchunguza ndani, amkuta mgeni. Akajua bila shaka huyu ndio Muslim bin Aqil kwa jinsi tu ninavyosikia anavyoelezewa kwa mtaani. Kijana yule akarudi mbio, kulivyokucha asubuhi, mbio kaenda kwenye kasri ikulu kwa Ubaidillah bin Ziyad kusema Muslim bin Aqil yupo nyumbani kwetu. Una hakika? Ndiyo, nina hakika Muslim yupo nyumbani. Ubaidillah bin Ziyad akaandaa kikosi madhubuti cha kwenda kumkamata Muslim bin Aqil. Muslim yumo ndani, asikia milio ya farasi na kwato nje ya nyumba. Akajua leo habari yangu ndio imeishia hapa. Akachukua kofia yake akavaa, akajifunga vizuri vazi lake, akachukua ngao yake na upanga wake, akatoka nje. Akasema inna lillahi, akasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Akaanza kupambana.
Muslim akapambana na kikosi kisichopungua watu 40.
Kapambana ala qadri alhali, lakini walimzidi, maana wengine walipanda juu akawa wanamtupia vimwenje vya moto chini. Katika historia inaonyesha pia walichimba shimo la haraka haraka, wakawa wanamzingira kumsukuma upande wa shimo, kwa sababu akifika upande wa shimo ndo wataweza kumdhibiti, na walifanikiwa hivyo. Akapigwa dhoruba, dhoruba lile Muslim bin Aqil upanga ikabidi uanguke, Muslim akawa yuko dhaifu hali. Hapo Muslim bin Aqil akachukuliwa akapelekwa kwa Ubaidillah bin Ziyad. Kufika kwa Ubaidillah bin Ziyad, Muslim bin Aqil, hukumu iliyotoka na Ubaidillah bin Ziyad ni kuuawa. Akamwambia, samahani, naomba nizungumze na Umar bin Saad, nimpe siri kidogo, halafu utakwenda kwenye hukumu hicho kifo. Akamnongoneza Umar bin Saad, ya Umar bin Saad, mimi na wewe tuna ukaribu wa kifamilia. Mimi tayari nimeshamwandikia Hussein bin Ali aje katika mji wa Kufa. Mimi kuuawa kwangu si tatizo, mimi namuonea huruma Hussein bin Ali kuja hapa na ili hali watu wote wameshamgeuka. Naomba umfikishie, umtumie ujumbe asije tena. Umar bin Saad siri ile ashindwa kuivumilia. Anachukuliwa Muslim bin Aqil akapandishwa juu ya kasri. Wanahistoria wanatuambia akasukumwa chini ya gorofa
akaanguka huko. Wengine wanatuambia kule kule juu alipigwa upanga kisha mwili ukasukumwa chini.
Sasa ili kukomesha wengine wasifanye kama hivyo, Ubaidillah bin Ziyad akaamuru askari mwili ule ubururwe mji mzima. Kwa mwili ukafungwa kwenye gari ya farasi ukawa unaburuzwa kwenye kila kichochoro cha mji, watu waone ukatili wa Ubaidillah bin Ziyad na kwamba yeyote atakayejaribu basi atakumbana na adhabu mfano wa kama hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muslim bin Aqil akawa tayari ameshaondoka katika uso wa dunia. Sasa nini kilitokea kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib na yeye yupo njiani anakuja katika mji wa Kufa? Je, Umar bin Saadi aliandika ujumbe umfikie Hussein ili arudi Makka? Au hakuandika ujumbe akamwacha Hussein bin Ali aje? Au aliandika ujumbe lakini Hussein bin Ali bin Abi Talib alikaidi akaja hivyo hivyo? Kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama kengele ili kusudi video inayofuata kufikie kwa wakati. Like, comment na share kwa wengine ili kusudi na wao waweze kupata historia hii na kisa hichi kizuri kilichojaa mazingatio. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.